Miaka michache iliyopita nilipata ajali mbaya sana ya barabarani iliyobadilisha maisha yangu.
A few years ago, I got into a really bad car accident that changed my life.
Nikafikiria kuna mengi ya kufanya maishani, na baada ya miaka 16 Marekani nikarudi Kenya.
And after 16 years in the U.S., I I'm Yvonne Mugure.
Mimi ni Yvonne Mugure, mimi ni mkurugenzi wa mauzo katika chuo cha Westwick.
I am a marketing director for Westwick College.
Chuo cha Westwick ni chuo cha yeyote Kenya anayetaka kusoma Uingereza, Kanada au Marekani, na tunawapa mafunzo watu wasio na uzoefu wa kuwa wasaidizi wa wahudumu.
Westwick College is a college for anyone in that's interested in studying in the UK, Canada, or the US. And we train people that don't have any experience,
Tunawapeleka wahudumu waliohitimu nje ya nchi pia. Baada ya janga la COVID-19 tuliona kwamba kuna wahudumu wengi walioacha kazi zao, na pia kwa sababu balozi zilikuwa zimefungwa, watu walikuwa hawawezi kwenda kwenye yoyote kati ya nchi hizi.
assistants, and also we take abroad. After the pandemic, we saw that there were a lot of registered nurses who left their jobs, and also because the embassies were closed, people weren't able to go to any of We saw there's a huge shortage of people in the healthcare field, and we saw that also in Kenya, people were looking for jobs.
Tuliona kwamba kuna upungufu mkubwa wa wafanyakazi katika sekta ya huduma za afya katika nchi za magharibi, na tukaona kwamba nchini Kenya watu wanatafuta kazi. Kwa hiyo tulitaka kulijaza hilo pengo katika nchi za magharibi na wakati huo huo kuwasaidia watu Kenya.
So we wanted to fulfill that need and to both help people in Kenya and also fulfill that need abroad.
Nilizaliwa Nairobi, Kenya, ila nilipokuwa na umri wa miaka 10 mamangu aliishinda green card na tukaenda kuishi Marekani.
I'm originally born in Nairobi, Kenya, but when I was 10 years old, my mom won a green card and we were able to go to the U.S.
Nilijifunza nidhamu katika umri mdogo sana.
I learned discipline at a really young age.
Nilianza kufanya kazi nilipokuwa na umri wa miaka 15 na nilipotimu miaka 16 nikawa msaidizi aliyehitimu wa wahudumu na nikawa mtaalamu nikiwa na umri mdogo mno, jambo lililonifunza uwajibikaji.
I started working when I was 15. And when I was 16, I became a certified and I was able to be a professional at a certain when I was In America, you're kind of taught you can be anything, you can do anything you want, as long as you apply yourself.
Marekani unafunzwa kwamba unaweza kuwa chochote unachotaka, bora tu ujitume, na hilo ni mojawapo ya mambo makubwa niliyojifunza.
And that's one of the biggest lessons I learned. I can definitely say I appreciate that about being
Naweza kusema nilifurahia kulelewa Marekani sababu ya jambo hilo.
While I was in the U.S., I got into a really bad car accident. During that car accident, I had to learn how to walk, talk, everything you have to learn as basically a child.
Nilipokuwa Marekani nilihusika katika ajali mbaya sana ya barabarani. Ilibidi nijifunze upya kutembea, kuzungumza, kusoma, yaani kila kitu unachohitaji kujifunza.
So I had to relearn all those things. And during that process, I remember thinking there has to be more to life.
Kimsingi nilikuwa mtoto.
There has to be more If I can get past this, I can do so many other things.
Na katika kipindi hicho nakumbuka nikifikiria kwamba nahitaji kufanya mambo mengi maishani, nikipona ninaweza kufanya mambo mengi zaidi.
Fast forward a few years, I decided I want to make the biggest change in my life, and I want to go to I figured out I don't want to just help people live far in the U.S.
Miaka michache baadaye nikaamua nataka kufanya mabadiliko makubwa zaidi maishani mwangu, na nikaamua nataka kwenda Kenya kufanya hivyo.
I want to come to the actual ground.
Nilisema sitaki tu kusaidia kwa kuwa mbali nchini Marekani, nataka niwe mashinani.
When I told my family and my friends that I was moving back to Kenya, they weren't all excited because I was supposed to be right?
Nilipowaambia familia yangu na marafiki kwamba narudi Kenya, bila shaka wote hawakufurahia kwa sababu walihisi nafaa kuwa katika nchi kubwa duniani na kwa nini nataka kurudi Kenya?
Why do I want to go back Kenya? But I had this huge mission that I wanted to accomplish, so I had to make them understand what I wanted to
Ila nilikuwa na hili lengo kubwa ambalo nilitaka kulitimiza, na ilibidi niwaeleweshe ninachotaka kukifanya, ila hawakuelewa bado.
For a while, they were able to understand what I wanted to do, and they understand a little bit more.
Sasa niko hapa kwa muda, wameweza kuona lengo langu, ninachotaka kukifanya, na wanaelewa kidogo na wananiunga mkono sana sasa.
One of the biggest about Kenya work balance. I'm not having to work in order
Kitu kimoja nilichokipenda kuhusu Kenya ni kwamba kuna fursa ya kufanya kazi na kuishi. Silazimiki kufanya kazi sana ili kupata kiasi fulani cha fedha au kuishi, ila Marekani nalazimika kufanya kazi sana ili kujikimu.
Here, I'm able to balance so much. Do all the things
Hapa naweza kufanya kazi na wakati huo huo kupata muda kwa ajili ya familia yangu na marafiki zangu, na naweza kufanya vitu vyote ninavyovipenda.
My advice for about moving if you have that feeling, come try it out and see what it is.
Ushauri wangu kwa vijana wanaofikiria kurudi nyumbani ni kwamba unapohisi hivyo, fuata roho yako.
You know, and you'll be surprised by applying and and your mission and just learn about yourself being here.
Njoo ujaribu na uone ni kipi kinachokuita urudi nyumbani. Utashangaa na utakachokipata, na huwezi kujua, unaweza kuendelea kuishi na kufurahia kama mimi.
And you never know, you might actually just end up staying and loving it the way I do.